Sasa Bwana Joy, nimekupigia kuhusiana na kaunti hii yetu na tumepata fununu tu kwamba mnakuja huku kwa muda wa siku moja hivi au mbili zijazo.
Yes. Yes. Yes.
Hivyo ndio nikataka kuthibitisha, je, hayo ni kweli kwamba mnakuja na je, mnakuja kufanya nini?
Ni kweli kuna maafisa ambayo tutatuma wiki ijayo, na madhumuni ya kutuma hao maafisa ni kuendeleza yale uchunguzi ambayo tumekuwa tukiendelea nayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunaleta wale tunaita experts wa hilo gari la zimamoto.
Aha.
Kuna maafisa pia wanatoka Nairobi ambao wataandamana na hiyo timu yetu ya Isiolo ili kukagua kweli ni kweli kwamba wakati kaunti walinunua hili gari walipata thamani ya ile pesa ambayo walikuwa wanatakikana walipe.
Mhm. Mhm.
Hayo tu ndio wanakuja, ni wale tunawaita technical team, wanakuja kuthibitisha kwamba hili gari ile pesa ambayo inathamaniwa kwamba ilinunuliwa ni hiyo ama sio hiyo.
Okay.
Hiyo hayo tu ndio wanakuja ndio wamalize hiyo uchunguzi.
Okay.
Yes.
Tuliona juzi gavana Ali Korane na ambaye alikuwa katika orodha ya magavana ambao waliingia kwenye orodha pale kwenye gazeti la Daily Nation.
Yes.
Hivyo ndio tukajiuliza, je, mmeanza kuwatia mbaroni magavana na ambao walitajwa katika orodha ile? Wetu hapa Marsabit Mahamud Ali alitajwa. Pia yeye yupo kwenye orodha ya wale watatiwa mbaroni?
Wacha tuongee kwa yale chakula ambayo tumeweka juu ya meza, ndio naweza nikaongea kuhusu.
Mhm. Mhm.
Siwezi nikaongea kuhusu yule gavana ambaye pengine bado uchunguzi yake inaendelea, lakini yale tunaweza sema ni kwamba kwa wakati huu suala la ufisadi kweli linapewa kipao cha mbele, hasa na idara hii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes.
Wananchi nao mnafanya vipi ili kuweza kuhakikisha pia wananchi nao pia watakuwa katika mstari wa kwanza kutoa ripoti hizi? Jumanake zikifanyika wengine wanazijua.
Ni kweli ile yale ambayo tungepata kuomba wananchi ni kuwa washirikiane na ofisi yetu na washirikiane na maafisa wetu, watupashe habari, na wakitupasha habari yale ambayo ni ya kweli na tunafuatilia.
Mhm. Mhm. Okay.
Yes, katika hili jimbo letu hapa, ile tunaita hapa Eastern, tunaona tayari tumepata mafanikio, tuseme kama wale wenye walitupasha habari kuhusu maneno ya Samburu tayari tumeyatekeleza.
Mhm.
Yale ya Tharaka Nithi pia wameona tumeyatekeleza.
Mhm.
Kwa hivyo yale ambayo yamebaki ambayo ni kaunti tatu pia tukipata habari mwafaka basi tutafanya jambo.
Hizo kaunti tatu ni zipi pengine?
Hizi kaunti tatu ni Isiolo, Marsabit na Meru County.
Mhm. Mhm. Okay.
Yes.
Isipokuwa kuhusiana na swala la zimamoto ambalo maafisa wenyu watakuja kufanya upekuzi wiki ijayo, kuna lingine bado watakuwa wanaliangazia?
Ni hayo tu ndio wanaliangazia kwa sasa, manake kulingana na huu wakati wa corona pia hatutaki kuexpose maafisa wetu sana.
Mhm. Mhm.
But haya ndio yale ambayo wamepewa kipaumbele, ile tunasema wamepewa priority.
Mhm.
But kama kutakuwa na nyingine basi tutawasiliana na nyinyi pia, tutawajulisha na pia tutawajulisha wananchi pia.
Okay.